Karibu sana mtazamaji wa TV kwenye kipindi cha Afya Jamii, ambapo bado tunazidi kukuelimisha juu ya masuala mbalimbali ya afya ambayo hayo yanakuwa yanatujenga vizuri. Na tunaangalia juu ya namna bora kuweza kusindika maziwa na tupo na Bodi ya Maziwa Tanzania. Shemba Jumaa, karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni afisa usindikaji maziwa.
Ndiyo.
Majukumu yako hasa ni yapi hapa?
Mimi kama afisa usindikaji wa maziwa katika Bodi ya Maziwa Tanzania, jukumu langu kubwa ni kutoa ushauri kwa viwanda vinavyosindika maziwa nchini, ikiwa ni vile vidogo, vikubwa, kuangalia kusaidia upatikanaji wa vifaa ambavyo vinatumika kwenye aidha kusindika maziwa, kusafirisha, nikimaanisha mnyororo mzima wa thamani, yani katika kuongeza thamani ya maziwa kutoka kwa mfugaji mpaka kiwandani na kiwandani kuja kwa walaji. Kwa hiyo vitu vinavyotumika hapo katikati, afisa usindikaji ana nafasi ya kuhakikisha kwamba vitu vinapatikana sahihi na bei ambayo ina uafadhali kwa wasindikaji wetu wa Tanzania.
Na kwa wale ina maana kwamba wale wafugaji ambao wako kule mikoani ndani ndani wale wewe husiki nao, wale wanadili na viwanda vidogo na vikubwa na namna bora ya kuweza kupata vifaa vya kisasa kwenye kusindika maziwa.
Tukizungumzia wasindikaji wadogo walioko kijijini au walioko sehemu yoyote ile, wote hao ni wadau wa Bodi ya Maziwa Tanzania. Kwa hivyo hatuna jukumu la kusema tuna wasindikaji wakubwa au wadogo peke yake. Wote wanatuhusu. Kwa kile tunachokifanya kwa wale wakubwa ni hicho hicho tutakifanya kwa wale wadogo. Lakini ukiangalia kwa ujumla tasnia yetu ya maziwa hapa nchini, bado hatuna nafasi ya kusema tunavyo viwanda vikubwa. Mara nyingi kutaka kusema viwanda vilivyoko Tanzania vyote tunavitema kama ni viwanda vidogo vya usindikaji wa maziwa. Japo pamoja na udogo, lakini wanaweza kuwa na tofautiana. Kuna ambao angalau wanaelekea kuwa kwenye viwanda vikubwa na wengine bado wako kwenye viwanda vidogo. Kwa hiyo unaweza kuona viwanda labda pengine vitatu ndio unaweza kufikiria kwamba ni viwanda vikubwa vya maziwa.
Chemba, hapo umezungumzia juu hawa wasindikaji wakubwa na wadogo. Ni wapi hao? Ili katika mtu akiangalia kipindi sasa anajua mimi niko katika usindikaji mkubwa, mimi niko katika usindikaji mdogo.
Kwa Tanzania, yani kwa Kiswahili tunaposema wakubwa na wadogo, mara nyingi tunaishia kusema tu wakubwa na wadogo. Japo kunaweza kuwa na category hata kusema huyu mdogo, mkubwa, wakati, kama itaweza kuwa naeleweka. Lakini tukiongelea mkubwa kwa Kiswahili kilichonyooka ni yule ambaye anasindika angalau lita 100,000 kwa siku za maziwa. Anapokea lita 100,000 za maziwa na kusindika kwa bidhaa mbalimbali. Huyo tunaweza kusema ni mkubwa. Kwa hiyo akitoka 100,000 kuendelea huko tunasema huyu ni mkubwa. Lakini kuna hawa wakati ambao ni chini ya 100,000, kwa maana ya labda 90,000 mpaka 30,000, au tunasema ni wazalishaji wa kati kwa hapa kwetu. Kwa hivyo tunapokuja kuzungumzia wale wadogo ni yule sasa tunasema anazalisha, anapokea maziwa lita 100 mpaka lita, let's say anapokea lita 100 mpaka lita 10,000. Hawa ndio tunasema hawa ni wazalishaji wadogo. Na naweza kuona tofauti kubwa ya wazalishaji wakubwa na wadogo ni kwamba wale wadogo mara nyingi wanafanya kazi nyingi kwa mikono, lakini wakubwa wanafanya kwa mashine. Kwa mfano tunavyokiona hapa kwenye, tukiwa na mfano wa kiwanda kidogo kama hiki, ambao kazi nyingi kama tunavyoona hapa zinafanywa kwa mikono. Lakini vipo viwanda vinaweza ku advance. Ukaona kiwanda kama hicho unaweza kuona hiki ni kiwanda kinaelekea kuwa kikubwa, kwa hiyo ni kiwanda cha kati. Lakini hicho nacho ni kiwanda cha kati tunasema. Ukiwa na viwanda vya mtindo huu, manake vile ni viwanda vile tunasema sasa hivi ni viwanda vikubwa vya usindikaji. Hiki nacho ni tunasema ni kiwanda cha kati, lakini kime advance, kazi nyingi zinafanywa kwa mashine. Kwa hivyo hizo zinaweza kuwa ndio tofauti za wazalishaji wadogo, wakubwa na wale wa kati.
Mtaalamu, nimeona hapo picha mbalimbali ya viwanda aina mbalimbali, viwanda vya kati, ya viwanda vikubwa na vile vya chini kabisa. Tanzania hapo tupo katika aina gani ya viwanda hapa?
Na nikitaka kusema kwa ujumla, sisi tuko kwenye viwanda vidogo. Hatuna kabisa kiwanda kikubwa cha maziwa. Lakini angalau tuna viwanda tunaweza kusema viwanda vya kati ambavyo havizidi viwili. Kiwanda kama hiki tunachokiona hapa, hiki si cha kwetu, ni kiwanda cha nje. Kwa hiyo hii ni kama modo ya viwanda vikubwa. Hiki ni kiwanda ambacho kipo hapa Tanzania, hiki kiko Arusha.
Ni miongoni mwa viwanda ambavyo tunaweza kusema vinaelekea kuwa kiwanda cha kati, lakini vipo viwanda vingine Tanga, Iringa ambavyo tunaweza kusema ni viwanda viko kwenye viwanda vya kati. Kwa ujumla Tanzania tuna viwanda 82 kijumlisha vyote vya kati na vidogo na vile vidogo kabisa. Tuna jumla ya viwanda 82. Vikiwa na uzalishaji usiozidi lita 160,000.
Lakini sasa tunaona hata uzalishaji wa maziwa na usambazaji sokoni ni mchache sana. Shida iko wapi unafikiri hapa?
Na kama tulivyoongea awali kwamba viwanda vilivyo vingi ni vile vidogo vidogo sana, na vingi viko huko maeneo ya sehemu za uzalishaji wa maziwa. Kwa hivyo na havina ule uwezo mkubwa. Kwa hiyo unakuta kinazalisha, kinauza kwenye ile locality ambayo kipo kile kiwanda. Hakijajiestablish na kusema kwamba kinaweza kutafuta masoko nje ya mkoa inapozalishia au pengine hata kwenye wilaya nyingine, bado vinakuwa vinashindwa kwenda. Kwa hiyo ndio ambavyo wewe ukiwa Dar es Salaam hapa utaweza kuona maziwa labda ya Tanga, utaweza kuona maziwa ya Asas, utaona labda yale ya Desa, lakini au yale ya Dar Fresh, lakini hivi vidogo ambavyo viko huko viliko vinazalisha na kuuza maziwa kule vilipo. Kwa hivyo kama kiwanda kiko Biharamulo, kinazalisha maziwa yaliyoko Biharamulo na kinauza Biharamulo, pengine hakiwezi hata kuvuka kwenye mkoa mwingine, na vingine hata hawezi kuvuka kwenye wilaya nyingine, kwa sababu ya kile kinachokipatikana kwenye mkoa ule ndio kinachozalishwa, ndio kinachouzwa pale pale. Kwa hiyo ni mitaji midogo ambayo imewekezwa ambayo inashindwa kwenda kushindana na viwanda vingine vilivyo vikubwa ambavyo vinaweza kuuza nje ya mikoa yake.
Shemba, hebu tuliangalia hili kwa mfano, kwa sababu uzalishaji ni mdogo sana, si ndivyo? Licha kuwa na viwanda vingi hapa nchini. Unafikiri ni sababu hasa Tanzania tusihamasike unywaji wa maziwa kwa wingi?
Asante ndugu mtangazaji. Nikisema sababu si ya moja kwa moja. Sababu ya kwanza kubwa ni sisi wenyewe hatuna utamaduni wa kupenda kunywa maziwa. Kwa sababu ukiongelea uwekezaji kwenye viwanda vya maziwa au kwenye mashamba ya kuzalisha ng'ombe wa maziwa, yanaweza kushawishiwa na soko lililopo. Kama sisi hatuna utamaduni wa kunywa maziwa, hatuwezi kutegemea kwamba kiwanda cha Tanga labda wataanza kufikiria kutafuta wawekezaji zaidi waje wawekeze na kufanya kusaidia pengine sehemu ya uzalishaji wa maziwa na kukuza kiwanda kiweze kusambaza mbali zaidi, kuwa na package za bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza kuuzwa kwa umbali mkubwa na zikawa na shelf life kubwa zaidi kuliko ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninachokiona na ambacho ndikipo ni kwanza sisi tuwe na tabia ya kupenda kunywa maziwa kwa ajili ya sisi wenyewe, afya zetu, lakini kwa kufanya hivyo tutakuwa tunajenga uchumi wetu na tunatengeneza ushawishi wa watu kuja kuwekeza kwenye mashamba ya kuzalisha ng'ombe wa maziwa, kuzalisha maziwa yenyewe na kuwekeza kwenye viwanda. Naweza nikakupa mfano mmoja. Tuko hapa Dar es Salaam au uko mkoa wowote, unaweza ukafika kwenye friji ya karibu ukakuta maziwa ya siku tatu zilizopita bado yapo pale kwenye friji, hayajanunuliwa. Lakini bado tunakubali kwamba maziwa si ya kutosha kwa hapa nchini kwetu, lakini haya hayajanunuliwa. Kwa hiyo kingine ni ule utamaduni tu wa sisi wenyewe kunywa maziwa. Ndio maana hata uadimu, uchache wa maziwa yaliyopo bado haijatengeneza ile crisis ya kusema sasa nchi yetu iko na matatizo ya maziwa hayapatikani, kama ambavyo unaona petroli ikikosekana watu wanatafutana, sukari ikikosekana watu wanatafutana. Hilo ni kwa sababu tuna tabia ya kunywa chai, tunahitaji mafuta ya petroli kwa ajili ya kusafiria, lakini maziwa hatujajenga tabia sisi wenyewe ya kunywa maziwa. Kwa hiyo mimi nachoweza kushauri, tuanze na sisi wenyewe, tuone maziwa yana umuhimu gani, kama tulivyoelezwa katika kipindi kilichopita kwamba maziwa sio tu ni kiburudisho, lakini ni chakula kilichojikamilisha na inaweza kuwa ni fursa ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kweli kwamba hakuna maziwa ya kutosha, lakini na sisi tuna nafasi kubwa ya kufanya.
Na Shemba, hebu tuliangalie hili. Maziwa yapi hapa ni salama kati ya yale ambayo yamesindikwa na haya ambayo hayajasindikwa, na Watanzania wafanyeje waweze kupata maziwa salama?
Kwa Kiswahili kilichonyooka, Ukinywa maziwa yaliyosindikwa, umekunywa maziwa yaliyo salama, kwa maana yamepitia hatua zote za kuangalia ubora mpaka yakafikia kuwa bidhaa ambayo umekuja kuuziwa. Kwa hiyo yaliyosindikwa moja kwa moja ni salama na yanakuhakikishia wewe kwamba ikitokea ubora umehitilafiwa, ikitokea umepata chochote, tayari kuna logo ya mtu iko pale itakuonyesha kwamba bana, mimi nimeathirika kutokana na maziwa haya. Kwa maana hiyo huyu ndo aliyosababisha athari ya afya yako. Ni rahisi kufanya hivyo. Lakini kwa upande wa pili, maziwa ambayo hayajasindikwa, si kusema kwamba si salama, lakini yana changamoto ambazo zitakufanya yasiwe salama. Kwa hiyo ni hilo tu, lakini vinginevyo maziwa yote yanaweza kuwa salama. Kwa hiyo cha muhimu cha kuangalia ni habari ya usafi kutoka pale maziwa yalipokamuliwa, kutoka kwenye ukamuaji, kwenye matibabu ya ng'ombe na usafi kwenye vyombo vya kubebea, uhifadhi. Lakini kubwa na la msingi, hauwezi kunywa maziwa bila kuyachemsha. Maziwa kama tunafahamu ni kimiminika ambacho kina virutubisho vingi. Wadudu ambao wanaweza kuingia kwenye maziwa na ambao wanaweza kuathiri afya yako, wao nao wanapenda vitu vyenye virutubisho vya kutosha. Wanapenda afya kama wewe unavyopenda afya. Kwa hivyo unapokuwa umechukua maziwa yako, lazima uhakikishe umeyachemsha ndipo uyanywe.
Nashukuru sana Shehemba leo kwa maelezo yako mazuri. Hebu sasa tuambie, kama bodi mnahakikisha vipi viwanda hivi ambavyo vinasindika maziwa wanasindika maziwa na tunapata maziwa yenye usalama zaidi?
Asante sana Bwana Miyango. Sisi kama bodi tangu wale tumeongea kwamba hasa kwa upande wangu wa usindikaji tuna nafasi ya kushauri viwanda na wafugaji ili kuhakikisha kwamba maziwa yanayopatikana ni salama kwa mtumiaji. Kwa katika nafasi yetu ya kutoa ushauri kwa viwanda na kwa wafugaji kuhakikisha kwamba maziwa yanakuwa salama, kwanza tunakuwa nao katika hatua za mwanzo katika kuanzisha kile kiwanda, lakini hata hatua za uendeshaji pia bado tunaendelea kufanya ukaguzi na kushauriana maeneo ya maboresho ili mradi maziwa ya mwisho yawe katika hali ya ubora na usalama kwa mnywaji. Kwa hiyo ni sehemu moja. Ukaguzi wetu huo unaangalia mambo ya jengo lilivyo, mifumo ya maji taka, inaangalia usindikaji wenyewe, line zenyewe za usindikaji, mashine zinazotumika, lakini na vifaa vya kuangalia ubora wa maziwa wakati wa kuyapokea na wakati wa kuyasindika. Kwa mfano, tunavyo vifaa vichache hapa ambavyo huwa tunavitumia tunapoenda kufanya mafunzo kwa aidha wasindikaji au wafugaji wenye sehemu zao za kukusanyia maziwa. Hivi tunavitumia ni tunasema hizi ni testi rahisi za kuangalia maziwa yako kwenye ubora wa kuweza kupokelewa kiwandani au kwenye kituo cha kukusanyia maziwa. Kwa mfano, unajua katika mafunzo ya kuwafundisha watu kuangalia ubora wa maziwa, kuna hadi zile testi tunasema za kiuzoefu, kutazama, kunusa, kugusa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukitoa zile sasa, bado kuna testi ambazo zinafanywa ambazo ni dhahiri kwamba ukifanya hiki kikiwa hivi jibu ni hili, ukifanya hiki kikiwa hivi jibu ni hili. Kwa mfano tuna kifaa kama hiki, ni kifaa kidogo ambacho mtu yeyote anaweza kawa nacho. Hii inaitwa lactometer, inapakiwa kwenye box hii hapa. Hii kifaa kinaweza kuangalia maziwa yako yamewekwa maji au hayajawekwa maji kwa kuangalia uzito wa maziwa. Chenyewe kinapima ile specific gravity ya maziwa ambayo tunasema ina range kutoka 1.026 mpaka 1.036, ambapo inaonyeshwa kwenye alama hii nyekundu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaweza kuona tu kwamba nikiweka maziwa kwenye bengi, kikombe, glasi au hata ile milk can yenyewe, ili mradi hiki kiweze kuelea. Kama hii alama nyekundu itakuwa kwenye mwishilizi wa maziwa kama inavyoonekana hapa, basi haya maziwa tunasema hayajawekwa maji. Lakini pia na kama hajawekwa maji itakuwa kama ambavyo ukiweka kwenye maji. Ukiweka kwenye maji hiki kitazama, hiyo alama nyekundu itakuwa imepitiliza. Haya ni maji. Kwa hiyo alama nyekundu itakuwa imepitiliza. Lakini ukiweka kwenye maziwa Yatakuwa yanaishirizia kwenye alama nyekundu. Hii inaashiria kwamba haya maziwa hayana maji. Lakini ikitokea pia maziwa badala ya kufikia alama nyekundu yamekuwa juu kidogo, hili nalo ni swala jingine la walakini. Inaonyesha kwamba haya maziwa yamewekwa kitu kizito. Mara nyingi inaweza kuwa unga, inaweza kuwa kitu kingine. Kwa hiyo hii ni hatua nyingine baada ya wewe kuwa umeangalia kwa zile testi za kutumia viungo vyako vya mwili kama macho, pua, mdomo na mikono. Testi nyingine ambayo tunawafundisha jinsi ya kuifanya ni kuangalia maziwa ambayo aidha yameharibika, yameanza kuharibika au yamechanganywa na maziwa ya jana ambayo nayo yameanza kuharibika kwa namna nyingine, au yametoka kwenye maziwa ya ng'ombe ambaye hana siku 7 tangu ametoa mtoto wake. Kwa hiyo ni maziwa ya kwanza yanaita colostrum. Hayo maziwa nayo yana asili kwamba yanaelekea kuganda. Maziwa fulani wakati mwingine yanaona kama ya njano. Kwa hiyo hayo hayahitajiki kukusanywa na kwenda kiwandani kwa sababu hayawezi kusindikwa kupelekwa bidhaa nyingine. Na ndio maana nayo hayatakiwi. Lakini kuna ng'ombe ambaye ana ugonjwa wa kiwele, nayo maziwa yake ukitumia test ya ethanol, alcohol ambayo ina range ya asilimia 68 mpaka 70, itakuonyesha kwamba itaganda. Yanapoganda maana yake ya maziwa yana uchafu, yameelekea kuganda, au yametoka kwa ng'ombe mwenye ugonjwa wa kiwele, au yametoka kwenye ng'ombe ambaye ameanza kunyonyesha zile siku 7 za mwanzo. Hayo maziwa hayatakiwi. Kwa hiyo unaweza kureject kwa kutumia tu hii alcohol. Hii ni test nao tunasema ni rahisi. Lakini pia tuna test za kuangalia kama maziwa yamewekwa kitu kingine kama unga. Unajua watu wengine anaweza kukuwekea maji alafu baadaye akakuwekea unga. Kwa hiyo nayo pia tunawafundisha watu namna ya kubaini. Hizi test ni rahisi. Kuna test ya kutumia iodine ndio ambayo tunaweza kutumia na kubaini maziwa ambayo yamewekwa unga. Hizi test ni rahisi na zinatumia gharama ndogo. Kwa hiyo hata mtu ambaye ana kigrosari chake anauza maziwa kwa mfano, anaweza kanunua hivi vifaa, vinaweza visimgharimu shilingi 20,000. Kwa hiyo kama hata kutumia gharama za shilingi 20,000, lakini umejihakikishia unapata maziwa sahihi na unauza maziwa yako yakiwa sahihi na wateja wakijua hapa tunakuja maziwa salama. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivi vitu kwenye maeneo mengi, tunaenda kufundisha wakulima, tunafundisha wasindikaji na kwenye maonyesho. Lengo la kufundisha njia hizi rahisi za kubaini, lengo la kufundisha njia hizi rahisi za kubaini uchakachuzi katika maziwa ni kufanya jamii sasa iamue kuwekeza na kuchukua vitu hivi rahisi ambavyo haviwezi kumgharimu shilingi 20,000 na bado akaifanya kwenye biashara yake ya maziwa. Kama unachukua maziwa kwa ajili ya kwenda kuchuuza au unapeleka kwenye kituo cha kukusanyia au una grocery yako unauza maziwa jioni au asubuhi, basi unakuwa na vitu kama hivi vinakusaidia wakati wa kuchukua yale maziwa. Akileta mtu unapima, unahakikisha unachukua maziwa safi. Kwa hiyo mwingine na mwingine akifanya, tunapata nguvu ya pamoja na tatizo la uchakachuzi wa maziwa linakuwa halipo tena. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba hiki ni kitu ambacho Watanzania wanaweza kukibeba na kukifanya nyumbani kwao. Kwa sababu sasa hivi unajua biashara ya maziwa inafanywa hata nyumba kwa nyumba. Wewe unaweza kumuuzia jirani yako, lakini unajuaje? Unaweza kuwa na vitu vidogo kama hivi.
Ni changamoto hiyo kwa baadhi ya wale ambao wanasindika au maziwa kutokupata elimu. Nafikiri mnazidi kuwapatia elimu waweze kufahamu njia bora ya kupima maziwa yao. Na hebu tuangalie sasa, kuna vitu gani muhimu ambavyo inabidi mtumiaji wa maziwa ya unga azingatie. Lakini pia ni kwa nini hasa haya maziwa ya unga yanakuwa na sukari sana ukilinganisha na maziwa haya ya kawaida?
Kwanza maziwa ya unga ni maziwa yaliyotokana na maziwa halisi ya maji ambayo yameenda yakakaushwa kiwandani kwa kuondoa kiasi karibu chote cha maji. Kwa mfano, maziwa ya kawaida tunasema yana maji ya asilimia 87, pengine nukta tano, nukta saba. Sasa yanapofika kiwandani kwa ajili ya kutengeneza maziwa ya unga, yanaondolewa yale maji kwa asilimia hizo na kubakiza maji yasiyozidi asilimia 4. Na maziwa ya kawaida yana sukari ya asilimia 4 mpaka 5. Tunasema 4.5 mpaka 4.9 hadi 5. Hayo ni maziwa ya kawaida, yana hicho kiwango cha sukari. Kwa hiyo kwa muda ule ambao yana maji hauwezi kuifeel sana ile sukari. Japo ukiwa mzoefu utaona kwamba kuna sukari kwenye yale maziwa ya maji. Lakini yanapokuwa sasa yamekaushwa, yale maji yameondolewa, manake Kile kiwango cha 4% cha sukari kilichopo bado kimeendelea, kwa sababu kilichoondolewa pale ni maji tu, bado kimeendelea kuwepo, lakini kwa sababu ule ujazo sasa umepungua kutoka zile 87% zilizoondolewa, basi ile sukari unakuwa unaweza kuisikia kirahisi. Kwa hiyo hicho ndio hasa kinachofanya yale maziwa ya unga yaonekane kuwa na sukari kuliko yale maziwa ya maji. Lakini msingi ni kwamba yale ya maji pia yana sukari, lakini kwa wingi wa maji uliopo ile sukari hatuisikii. Unapoondoa maji ni umeya concentrate ile sukari inasikika.
Hebu tuangalie hapo juu ya mambo muhimu kuzingatia sasa kwa wale ambao wanatumia haya maziwa ya unga. Alafu tutahama tena moja kwa moja tutakuja kuangalia juu ya maziwa haya ya mtindi. Je, kuna ukweli wote au maziwa ya mtindi ni yale maziwa yaliyooza na yana athari kwa mtumiaji? Lakini kwanza tuanze vitu muhimu vya kuzingatia kwa wale ambao wanatumia haya maziwa ya unga.
Maziwa ya unga, vitu vikubwa vya kuzingatia kwanza niseme. Niongelee kwanza maziwa ya unga yalivyo. Maziwa ya unga ni kama maziwa ya kawaida ya maji, lakini yenyewe yakiwa yameondolewa maji kama tulivyosema. Na wakati wa kusindika maziwa, kama tunaona maziwa sokoni, kuna maziwa yanaweza kuambiwa haya ni low fat, haya ni fat free, maana wameondoa fat yote au wameondoa kiasi cha fat. Kwa hiyo hata ya unga nayo wanaweza kufanya ukaushaji, lakini na kuondoa kiasi cha mafuta chote au kiasi kidogo. Kwa hiyo yanaweza kufanana kabisa na yale ya maji. Lakini sasa kwa sababu haya yamesha kuwekwa kwenye hali ya unga, changamoto ambayo ni kubwa na watu ambao hawaijui ni katika kuyatumia. Mtu anaweza kanunua gramu 400 za maziwa ya unga akaitumia mwezi mzima, pale anajidanganya. Sasa hicho ndio kitu ambacho watu hawajui. Mtu ananunua gramu 400, anaweka kijiko kimoja, anaona kwamba amemaliza leo, amekunywa maziwa glasi moja. Sio. Kwa mahesabu ambayo wanapaswa watu kuyafanya, kwa wastani maziwa ya unga ni sawa na mara saba yake ndo maziwa ya maji. Kwa kama tunakushauri unywe glasi moja ya maziwa, yaani labda tuseme umenunua labda kilo moja maziwa ya unga au gramu 400 ya maziwa ya unga. Ukiwa na gramu 400 ya maziwa ya unga unazidisha mara 7.5 ndio unapata wingi wake kwenye maziwa ya maji. Kwa hiyo kwa gramu 400 ni sawa na lita 3 ukizidisha. Ukichukua gramu 400 au ni sawa, gramu 400 ni sawa na kusema 0.4 ya lita. Kwa hiyo una 0.4 mara 7.5 utaenda kupata lita 3. Kwa hiyo ukitumia kile kitini cha gramu 400 ni sawa na lita 3. Sasa ukinywa lita 3 mwezi mzima ni sawa na kujidanganya. Kwa hiyo ndio tahadhari pekee ambayo tunataka watu waifahamu kwamba unapotumia maziwa ya unga jifikirishe pia kwamba haya nimenunua kilo moja, nikae nayo muda gani? Mimi natakiwa ninywe kiasi gani? Unazidisha pale kwa 7 kwa kile kiasi ulichonunua mara 7, unajua una lita ngapi, unagawanya kwa siku ambazo unatakiwa kunywa kulingana na ukubwa wa familia, alafu unahakikisha kwamba ndani ya muda huo umemaliza na umejihakikishia kwamba umekunywa maziwa kama ulivyojipangia. Kama umepanga kunywa glasi 2, basi umekunywa glasi 2.
Tuangalie juu ya ukweli uliopo kati ya matumizi ya haya maziwa ya mgando, kwamba yana athari katika mwili kwa sababu inasemekana ni yale maziwa ambayo yameoza, kwa watu wanaofahamu mtaani.
Maziwa ya mtindi ni maziwa yaliyochachushwa ambayo yametokana na maziwa halisi ya aidha mnyama yule ambaye umemtumia, kama ni ng'ombe au ngamia au nini. Lakini kilichotokea kwenye maziwa mtindi yaliandaliwa kwa kuchujwa, kuchemshwa, lakini baadaye yakachachushwa kwa kutumia bakteria wanaitwa Lactococcus lactis. Hawa wako na spishi nyingi nyingi, unaweza kuwatumia kwa mchanganyiko wao ili kupata flavor nzuri mbalimbali. Kwa hiyo unapotumia spishi nyingi nyingi za hawa bakteria unapata mtindi ambao una ladha nzuri zaidi kuliko ambavyo ungetumia bakteria mmoja. Hawa wanaenda kula ile sukari iliyopo, wanaibadilisha, maana kula, wanaibadilisha inakuja kuwa kwenye acid, lakini haiendi kwenye pombe. Kwa hiyo hawa wadudu si wadudu ambao ni sumu, ni wadudu ambao tunao tayari kwenye matumbo yetu. Na kinachotokea kwenye mtindi, kuna hali ya tindikali inaongezeka kwenye yale maziwa. Si kwamba yameharibika maziwa, kwa sababu kila kirutubisho kilichopo mule bado utaendelea kukipata.
Kama ambavyo ulikuwa unakipata kwenye maziwa fresh, isipokuwa kwenye haya ambayo ni mtindi yanakuwa kama na nyongeza. Yana nyongeza kwa maana ya katika kuyeyusha, kumeng'enya yale maziwa yenyewe. Unapokuwa umekula maziwa ya mtindi tayari yanakuwa ile protini iliyokuwepo imeshagandishwa.
Naam.
Unapokuwa umegandisha, unatoa nafasi nzuri ya umeng'enyaji wa ile protini kuwa rahisi. Na vile vile kuna vitamins ambazo zinatengenezwa. Vitamini hizi zipo kwenye maziwa kama B complex, tunaongelea B5, B2, B12 zinakuwepo kwenye maziwa, lakini uwepo wa hao wadudu pia unazalisha tena vitamini zaidi za B complex. Kwa hiyo inakupa tena advantage ya kutumia maziwa ya mtindi kuliko ambavyo ungetumia fresh.
Nashukuru sana Shemba Juma. Tumezungumza kirefu leo na umeeleweka vizuri.
Nashukuru sana.
Naam, kila heri katika majukumu yenu mazito katika taifa hili.
Yeah. Asante sana, karibu Bodi ya Maziwa. Karibu sana sana.
Naam, mtazamaji, nilikuwa na Shehemba Juma, yeye ni afisa usindikaji maziwa kutoka Bodi ya Maziwa Tanzania. Kikubwa zaidi ambacho leo pia nimekuja kukifahamu zaidi na kukigundua ni kwamba Tanzania ina viwanda 82, viwanda 82 vya usindikaji wa maziwa. Lakini bado hata kwenye mzunguko ukiangalia sokoni maziwa pia yanakuwa ni adimu sana. Lakini pia uhamasishaji ule wa jamii kutumia maziwa kwa kila siku, mtoto na wale ambao wamesema mimi siwezi kutumia maziwa kwa sababu nina matatizo ya kiafya, kaenda ameenda kuelezea hapo Shehemba Juma nini ambacho cha kufanya mbadala wake ili basi tuwe na kawaida ya kutumia haya maziwa. Hadi wiki ijayo, naitwa Constantine Michael Mihambo, dondoo ya wiki ya afya inafuata ITV.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.